Bana, leo ni siku nyingine nzuri kabisa ya kimichezo na tunakutana na wanamichezo kwa ajili ya kuzungumza vitu vya kimichezo, na leo tuko na Maalim Zingizi, mzee wa Zandani, Ricardo Momo Maalim. Tuko kwa ajili ya kuzungumza mambo mengi sana ya kimichezo. Kuna swala la Yanga, Yanga na ndugu zetu wa Algeria ambao wanacheza fainali game ya pili ambayo itafanyika nchini Algeria. Ya kwanza imefanyika Tanzania na tunaona matokeo, Yanga wamepoteza nyumbani. Tunaipa nafasi gani Yanga? Wana uwezo wa kupindua meza? Lakini kuna vingine vingi sana vya usajili, mambo ya kina Faisali, mambo ya kina Ali Kamwe na mambo ya kina Ahmed Ally pia tutayagusia kidogo, ingawa sio kwa undani sana, kutokana na yeye atakavyoamua kufunguka. Niko na Ricardo Momo, Maalim Zingizi. Heshima yako.
Mbona kuna siasa?
Siasa gani tena?
Sisi mambo kina Ally Kamwe, wakina Ahmed Ally, hiyo kuna football alafu kuna siasa. Tunazungumza football au tunazungumza siasa za football?
No, tunazungumza football na siasa za football kwa sababu bila hivyo haviendi.
Sasa mimi sipo kwenye siasa za football. Mimi napenda football.
Okay. Kama vitakuwa kina kitu nataka kuzungumzia ukitake, utakuwa unasema pale hiki naweza kuzungumzia wakiwezi.
Usijali, be free kwa tuzungumze.
Wewe ni mtu wa michezo bwana. Bwana Maalim Zingizi, tuna mwaka mzuri, tunaweza tukamaliza mwaka mzuri pia Tanzania pamoja na karia nzima ya michezo au sekta nzima ya michezo. Huenda moja ya timu kutoka Tanzania ikafanikiwa kuwa bingwa wa shirikisho Afrika ambao ni Yanga, au pia tukakosa lakini pia tukapata medali. Mimi nataka tuende kwa ujumla kisoka la Kitanzania kwa sababu kila mtu anajua matokeo yaliyopo, haya tutayazungumzia mwishoni. Kwanza tuzungumzie kiufundi, Tanzania inakuwa kwenye nafasi gani watu wakitaja Tanzania kwenye upande wa michezo baada ya kufika fainali au kuchukua ukombe kabisa?
Inakuwa kwenye nafasi nzuri. Pia nimeweza mkaingia katika biashara ya mpira. Maana mnapokuwa mnafanya vizuri vilabu vyenu, inasaidia hata vilabu vingine kuona wachezaji wenu ambao watawafao kwa vilabu vyao. Kwa hiyo ikawa mnaingia katika pati ya biashara. Unajua kwa ndani hakuna biashara ya sababu sio kuona vilabu vikauziana yani. Ilifanyika kwa Mrisho Ngassa kutoka Yanga kwenda Azam, pia ilifanyika kwa Abubakar Shwaboy nafikiri. Morrison hawajauziana, wengi ni free agent. Mkataba umemalizika ndio, lakini mtu kutoa pesa kwenda kwa nani, nafikiri ni Ngasa peke yake, Ngasa pamoja na ni Ngasa tu. Labda na at least hapa Mtibwa ashafanya biashara hiyo kwa Msheri, kwa Dickson Job kwenda Yanga, Mtibwa nani Okwi. Okwi alitoka nani, alikuwa na kesi na klabu yake ya Setif ya Tunisia, akaenda Sport Club Villa. Wakati kesi yake ilipomalizika kule ndio Yanga wakamsajili kama free agent. Sio kutoka Simba kwenda Yanga, kutoka Simba kwenda Azam, wengi ni free agent. Kwa kibiashara katika upande wa usajili hakukuwa hivyo, lakini mnapofungua milango sasa ya kwenda mbali zaidi na kufanya vizuri kimataifa, mara nyingi timu zenye kuwa washindani kwenye mashindano ya kimataifa, ndipo vilabu vingine wale magiant wale wanapotaka kuja kupiga milango na kuchukua wachezaji wenu. Kwa wakati tumeona kwa Simba ndani ya msimu mmoja walifanikiwa kuuza wachezaji wawili, walimuuza Chama pamoja na Miquissone. Walipata takriban kama dola milioni 1 na laki sita hivi. Kwa sababu Miquissone ikadiriwa dola 900,000, Chama ikadiriwa kama dola 500,000 kitu kama hicho. 500 au 400,000 kitu kama hicho. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hapo kama 100,300 au 1,200,000 kitu kama hicho. Kwa ni biashara nzuri ambayo haikuwahi ilifanyika kipindi hicho, lakini sio kwa kiasi hicho. Simba alimuuza Patrick Ochang mwaka 2010 pamoja na Samata kwenda TP Mazembe kwa dola 300,000 wote kwa pamoja. Yaani 150,000 kwa Samata, 150,000 kwa Patrick Ochang, dola 300,000. Lakini pia wakaja kumuuza nani nakumbuka Okwi pia, lakini haikufika dola hata dola 200,000. Okwi nafikiri ilikuwa kama dola 300,000 kitu kama hicho. Lakini kwa hawa Chama pamoja na Miquissone dola takriban milioni 1,300,000 mpaka 400,000. Ni hela kubwa, ina maana ni improvement kutokana na kufanya vizuri katika mashindano kama haya ya kimataifa. Kwa hiyo inakuwa inasaidia kwa vilabu. Lakini sasa kwa bahati mbaya itasaidia kwa vilabu, ila kinchi sasa inaweza kuwa na tatizo kwa maana moja, kwa sababu hata ukiangalia hizi wachezaji wengi ambao wanatakiwa na vilabu vingine au wenye rumors za kutakiwa na vilabu vingine si wazawa.
Sio, mnifahamu vizuri? Kwa hiyo inakuwa sisi tutoka daraja la mataifa mengine kupata mafanikio kupitia Tanzania, lakini sio sisi ndio tukawa. Unajua mara nyingi natakiwa vilabu vyenu vinapofanya vizuri kuwa kuna mchango mkubwa na katika taifa lenu pia, namaanisha ya national team, sababu kwa mchango uwepo vipi? Uwepo kwa maana moja, kama inatokea watu kutakiwa kusajiliwa, ingependeza zaidi tusikie rumors, mfano kama sasa hivi hapa Yanga zinafanya vizuri, tusikie Mudathiri Yahya atabaki ataondoka, shaba mzuri. Tusikie labda mfano kule Mzamiru Yassin atabaki ataondoka, Tshabalala nani, tungesema sasa labda improvement inakuwa ni kubwa. Lakini ukija katika rotation unakuta ni wengi ni wageni ndio wanaizungumziwa kuwa na mashaka katika hivi vilabu. Kama sasa hivi Yanga unakuta Mayele, ukija huku Simba unakuta sio kina Beleke, sijui Chama, sijui unaona bana, humkuti kuingia mzao hata mmoja. Kwa hiyo inakuwa ni mafanikio yetu ya vilabu vyetu inaweza ikawa ni daraja la mataifa mengine kuendelea wao kisoka.
Okay. Sawa. Tukija kwenye upande wa Yanga sasa hivi, kuna nafasi ya wachezaji wao kutoka kwenda nje, kwa sababu tumeangalia timu nyingine nje ambazo zimeendelea, wanaweza wakaruhusu wachezaji wawili, lakini kutokana na mifumo waliotengeneza ndani ya timu wana uwezo wa kuzalisha wachezaji wengine pia, kwa sababu wachezaji wengine pia wanakuwa wanaiamini na kuipenda timu. Unahisi Yanga kwa mfano ikitokea kamwachia labda Mayele, kwa sababu ndo anazungumzwa sana Mayele, labda na mchezaji mwingine wa pili, wana nafasi ya kupata wachezaji kuimprove wakafika level ya ile kutokana na namna ya uongozi wao?
Kwanza natakiwa, kwa nini wamwachie Mayele? Kwanza natakiwa pia watazame struggling yao baada ya kumpoteza Donald Ngoma. Walikaa muda gani kupata striker shamba mzuri ya aina ya Mayele? Walipita kipindi kirefu hapa. Umekuja umempata Mayele, Fiston Kalala Mayele. Umemtoa AS Vita kutokana na kiwango chako cha fedha. Uliwazidi Vita kiwango cha fedha. Akaja kwenye klabu yako hapa. Ukitazama Yanga hii ni project ya rais wao Engineer Hersi ambaye ana miaka 4 ya urais kwenye klabu ya Yanga. Huu ndo kwanza mwaka wake wa kwanza na kwenda kumaliza. Sasa kwa nini project yako kabla hujafanikiwa uuze wachezaji? Mimi wasikubali zaidi. Mimi naamini kunako wachezaji wote sasa hivi unawaona wanufaiki na signing fee. Mchezaji ananufaika kwanza na mshahara. Kwa hiyo ukiona mchezaji anataka kuondoka kwenye klabu kwenda klabu nyingine, bi maana kwamba ameona kuna maslahi yake binafsi anayapata kwenye klabu nyingine. Why? Kwa nini msimzidishie, msimboreshee hayo maslahi ili mbaki naye kwa ajili ya kuilinda project yenu mpaka mfanikiwe? Tatizo sisi tunashindwa kufika malengo yetu kwa sababu unakuta kabla project haikutimia tayari tunaivunja, tunaibu project. Hii ndio kosa kubwa sana katika football. Yanga project ya Mayele imekubali, ndio kwanza msimu wa pili huu, si ndio? Toka aje NBC 2 kachukua. Yanga huu msimu wake wa pili toka GSM ikamata timu kwa mashindano ya kimataifa. Msimu wa kwanza umetoka preliminary huko dhidi ya Rivers United. Msimu wa pili wamefika kwenye Champions League, wametoka raundi ya pili, yaani raundi ya kwanza, sio preliminary, wametoka raundi ya kwanza wakaja huku kwenye shirikisho umefika mpaka finali. Ina maana ukitazama project yao na zile ahadi ambazo walizoziweka Engineer Hersi kwamba moja ahadi yake aliahidi ndani ya miaka 4 ataleta ndoo ya Afrika hapa. Yaani anaweza akafanya vizuri kimataifa, si ndio? Lakini ndani ya mwaka wa kwanza wameweza kufika finali. Ina maana project yao kwamba inaweza ikafanya ikatimia kabla miaka 4 aliyoahidi. Kwa sababu gani? Kutokana na kuwa na wachezaji nyota, wachezaji wazuri. Sasa why wakati tayari kuna sehemu mapengo yashazibika, unaona kuna mapengo baadhi ya sehemu, kwa nini usizuie lile pengo? Kwa nini imezibika lile pengo? Kwa nini ulinyofoe ukastruggle tena wakati ushampata mtu ambaye wa uhakika? Kwa nini uende ukamchukua ukamuuze ukamchukua mtu mwingine ambaye huna uhakika naye? Maana unajua kusajili ni bahati nasibu. Kwanza zuia iwe vilabu, utazama ofa zao wanazozileta mezani, ofa ipi ambayo mchezaji imemvutia, ya mshahara gani? Kaa naye mchezaji mboreshe, kwa sababu wana nafasi kubwa. Mwenyewe kiangalia kwamba mtu kama Mayele anaona mimi nishakuwa mfalme hapa Tanzania, Na Yanga washaamua kuniongezea mimi maslahi yangu kuliko kwenda kwingine. Shamba mzuri, nikabahatisha labda kuna ofa zikija jua inakuwa ni ngumu. Mfano kutoka nje ya Afrika unasema
Yeah, hii siwezi
labda ofa kutoka Al Ahly, unasema hii
kina Wydad kina
shamba mzuri, lakini ofa zingine hizi za vilabu vingine vije eti vikakuchukua mchezaji, eti mfano kama leo hii ukachukua mchezaji na Al Hilal ya Sudan, yani uchukue mchezaji na sui tuseme nani labda sui hiyo sehemu Alger sui nani, uone kuna top ikija unasema okay, Mamelodi naniliu Wydad, Al Ahly, unasema labda akina Raja hawa, ushaona mzuri
hata wao USA Algeria au Marumo Esperance.
Esperance, unasema kweli hawa kidogo ni miamba ambayo tunajua ni miamba mikubwa, kwa sababu kwanza rekodi zao mpaka maisha yao ya kimishahara unaona ni mikubwa. Lakini kuanzia hapo kuitoa 2 point au wengine wa chini kwa kuchukua mchezaji, huo unakuwa ni ujinga wa hali ya juu. Ukiangalia mchezaji kwanza ana mkataba na wewe. Yaani hiyo ni jambo la kwanza kumbakisha na mkataba na wewe. Hapo ni kumboreshea tu mshahara wake, na ifike pindi inabidi umkubali hilo. Ili kumlinda mchezaji mzuri ni kumboreshea maslahi yake binafsi. Lakini mkisema eti muende mkamuuze mchezaji bora, afu mna malengo yenu au mna plan yenu, mna project yenu, ina maana kila siku mtakuwa mnaanza upya, wakati project tayari ishafika asilimia kubwa ya kwenda kufanikiwa yale ambayo mnahitaji katika bara la Afrika.
Okay, sawa. Mchezaji anatamani kujenga career yake. Kujenga career yake ni pia kuchezea vilabu vikubwa viwili vitatu, kwa sababu pia tumeona wachezaji wengi wanatolewa max, wanapunguziwa nyota zao anapokuwa anacheza klabu moja kwa muda mrefu, hata kama na mafanikio. Mfano nikupe Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Ronaldo watu wengi wanampa credit kubwa kwa sababu wanaamini amecheza katika ligi tano kubwa na amefanya vizuri. Messi ni ligi ya pili ambayo ni Ufaransa. Hiyo pia wachezaji wengi wanatamani kucheza vilabu vikubwa ili kujenga career yao. Huenda MAYELE anatamani kujenga career yake abadilishe klabu nyingine. Hiyo pia akija kuna nafasi ya timu kumzuia.
Nikupe mfano mmoja wa Lionel Messi. Kwa nini amekaa muda mrefu FC Barcelona? Kwa nini Ronaldo amezunguka katika vilabu vingi?
Vilabu kadhaa, yes.
Ronaldo ameanza Sporting Lisbon, Messi ameanza FC Barcelona. Distance iangalie hapo.
Okay. Ukubwa wa vilabu
Chama mzuri eh? Hivi Messi ana wazimu kiasi gani wakati wachezaji wote wanaojua duniani ndoto zao Barcelona, ndoto zao Real Madrid. Ndoto zao. Utoke klabu kubwa duniani uende klabu gani? Hebu nitajie kwa wakati ule Messi kwa anatakiwa aende klabu gani?
labda Madrid.
Na ni ngumu. Ronaldo katoka Sporting Lisbon kaenda Manchester United. Ronaldo inakuja request ya Real Madrid wanamhitaji. Mchezaji gani anaweza akakataa request ya Real Madrid? Upo vizuri? Umeona sababu kwa Ronaldo? Ronaldo kaenda Real Madrid. Madrid age yake inakuwa kubwa. Inakuja ofa ya euro milioni, nafikiri euro milioni 100 kutoka Juventus Turin. Na mchezaji ana demand, anataka mshahara mkubwa alipo kwenye klabu. Age ishakwenda. Hivi Florentino Perez ni chizi kiasi gani akaiache ofa ile ya Juve wakati wao walimchukua kwa hela ya nini ya chini Ronaldo?
Na Ronaldo alimuuza
Kuna 100 hadi kama ile ambayo msajili wao inakuja kama ile, baki walimchukua kwa 80, kwa pound milioni 80. Pale imekuja euro milioni 100. Ukaiacha Juventus Turin kwa mchezaji ambaye kashakupa ma Champions League 4, kashakupa La Liga, kashakupa kila kitu unachokijua yeye, kashaka rekodi zote, kashachukua mpaka Ballon d'Or.
yote kila kitu
Na age yake ni 33 inakwenda, si ndio? Ukaiacha ile pesa kisa nini? Na mchezaji ambaye hujamkuza wewe, ametoka kwenye kukuzwa kwenye klabu nyingine, anakwenda Juventus Turin. Afika Juventus Turin, wanashuka kinaniliu kimaslahi. Mshahara wa Ronaldo ni mkubwa, sababu game yake alikuwa analipwa kwa mwaka, analipa takriban paundi milioni kwa lipwa paundi bilioni 30 kitu kama hicho sikosei. Yes, kwa mwaka mzima. No, ni milioni 30 kitu kama hicho. Ambayo ilikuwa ni gap kubwa, aliwapita watu zaidi, yani kwenye Serie A yeye alikuwa na gap kubwa ukiangalia rate yake.
kubwa zaidi.
Juve naona sasa tushaka nayo mtu na lengo lilikuwa Champions League hatukufanikiwa. Ya nini tubaki naye? Wanaamua kumpeleka Manchester United. Anafika United, unaona kabisa tofauti baina yeye na mwalimu. Umri umekwenda, yeye anataka kucheza kama na miaka 18, 19.
Mwalimu anataka amfanye kama kijana, yani amfanye kama mchezaji ambaye ni legend, acheze vile ambavyo mwalimu anavyotaka yeye, kwa nyakati gani na muda gani amtumie. Inashindikana, anakwenda Al Nassr. Kwa nafikiri umeona njia ya Ronaldo.
Ya Ronaldo kuhama na Messi.
Messi, tazama kwamba FC Barcelona, klabu kubwa kwa wakati huo, ana shine, anachukua maballon d'Or, anakuwa mfungaji bora, anaweka marekodi makubwa.
Bora.
Uende klabu gani nyingine?
Anaibuka.
Hata kutoka Barca kwenda PSG ni kutokana na mfumo wa La Liga.
Umebana Barcelona.
Umembana Barcelona. Yaani anaondoka, si matakwa ya Messi kuondoka wala Barca kumwachia Lionel Messi.
Okay.
Lakini lengo lilikuwa ni kustaafu akiwa amevaa jezi ya FC Barcelona. Na kwa nini walimng'ang'ania wakati ule Messi ni mbora? Kwa sababu walikuwa wanamboreshea maslahi yake binafsi. Maslahi binafsi, unakuwa tajiri, timu ipo tayari kukupa mshahara wowote, kwa nini uondoke? Na ni same same kwa klabu ya Yanga. Mayele katoka AS Vita na kuja hapa katika usajili ambao haukuwa gumzo kwa Yanga ni Fiston Kalala Mayele. Watu wote walichagua chaguzi ya watu wengi walipagawa kurudi kwa Makambo Yanga, sio kwa kusajiliwa kwa Mayele. Sema mzuri, lakini Mayele kaja kuoneshea uwezo wake hapa Afrika imtambue kwenye klabu ya Yanga. Sasa na klabu yangu ukiangalia mfumo wake unavyokwenda na program zao na project zao, kwa nini ukamwachia mchezaji kama Fiston Kalala Mayele? Na Mayele hataweza kuipoteza hiyo opportunity anaipata Yanga kama ikiwa mpo tayari kumpa maslahi yake binafsi.
Kabisa.
Shefa mzuri, ni maslahi binafsi tu shekhe.
Yeah. Swala la maslahi.
Mchezaji ahami kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, labda kwa sio record.
Yep. Ni swala.
Kwanza watu wanaangalia mtee shekhe, umatemate, mpunga, mambo yapo, mambo kama hakuna basi mtu utamkosa, lakini mambo unayo bwana Mayele, unachukua labda dola 15,000, tunakutoa 15 mpaka 30.
Yes, kabisa. Kabisa, yes, male. Anajiachia.
Muwahi kipindi hiki kabla hakushawishika na mtu mwingine. Yaani sina chofeli, huwa tunasubiri kwanza wachezaji mpaka waje watiwe tamaa na watu wengine.
Ndio, sina si tujiingie.
Kwa hiyo ukisema hela yako naiona ndogo.
Okay. Kwa maana hiyo Maalim Zingizi, kwa mfano leo utoa, tunaweza tukamchomeka pale Fei Toto. Huenda Yanga walichelewa kuongea naye, ila wakaja kuongea tayari too late.
Yaani kwa hivi, yani mchezaji usisubiri mpaka aione thamani yake. Na sio mchezaji tu, hata kwenye kazi.
Yes.
Yaani kwa hivi, leo mimi mfano, wewe upo Bongo5. Mimi bosi wako. Nikisubiri mpaka ujue thamani yako, mimi kijana changu utakiona kidogo.
Kweli.
Wakati ule ule wewe unafanya kazi, unaitafuta thamani, mimi nakuwahi bwana, kwa kazi uliyoifanya na kuongeza 50,000.
Yes.
Utaiona nyingi sana. Utaona umethaminika sana.
Mpaka unakuja kujua thamani yako, umeona okay.
Ihi, na ndicho anachokifanya wazungu. Wazungu hawasubiri mchezaji mpaka athaminishwe na mtu wa nje.
Wao wa ndani
Wazungu wanaweza kukupa thamani wao wenyewe kwanza. Kwa wewe unaona bwana, klabu imenijali. Mfano wao nikupe tu mfano mmoja wa Mohamed Salah. Wakati anatoka AS Roma kuja Liverpool alikuwa anachukua paundi 75,000 kwa wiki. Mkataba wa miaka hiyo mitano.
mitano.
Salah amekuja msimu wa kwanza tu anauwasha moto. Balaa, top scorer Premier League. Salah sio na goli 30, Liverpool inaingia finali na Real Madrid, anazungumziwa yeye.
Goli 30 sasa
Ameingia top 3 ya wachezaji bora duniani. Liverpool hawakusubiri mpaka mkataba umalizike ule. Waliona tukisubiri kuna miamba itakuja hapa.
itamchukua.
Wakamwahi pale pale, wakamtoa 75 mpaka 200,000. Sasa tazama Salah alivyojua thamani yake. Alidemand mshahara kiasi gani?
Ilikuwa kama mia ngapi?
Umeona vizuri hapo eh? Lakini mwanzo hakutaka hela ile.
Ni kama Mane vile.
Umeona mwanzo eh? Hakutaka hela ile kwa nini? Kwa sababu walimwahi. Waliposubiri mpaka ione thamani yake sasa. Ilikuwa kazi kwa Liverpool.
Kumshawishi.
Wamempa jasho zimewatoka. Kwa hiyo sasa watakiwa kwenye kazi, kwenye football, usisubiri mpaka mchezaji haijue thamani yake au aambiwe thamani yake au ije klabu nyingine imshawishi kwa thamani kubwa kuliko yako wewe.
Imuonyeshe thamani. Ndio natolea mfano, huenda ndo hiki ambacho tunakiona kwa Fei Toto Feisal.
Muwai mapema. Ndio maana ninachomaanisha mimi, yani ilitakiwa wakati muda ule ule mchezaji anaonesha sasa, hata kama ana mkataba wa miaka 4, usimwongeze mkataba au basi usimpe signing fee. Anza naye mazungumzo, bwana, tunakiona unachokifanya.
Sisi tunakuhitaji.
Mfano kama hapa juzi nakumbuka Engineer Hersi wakati yupo Nigeria, Yanga dhidi ya Rivers United, alifanya mahojiano akapita Baka.
Baka Yanga alimchukua mwaka jana dirisha dogo. Ina maana mpaka dirisha dogo ile katimiza mwaka. Kwa anakwenda mwaka na nusu. Na mkataba wake alimpa miaka miwili sikosei. Miaka, yes, miaka miwili sikosei. Miwili ama nafikiri ni umo miwili. Yes. Kwa bado ana miezi kadhaa ya kuisha mkataba wake. Lakini engineer amesema nafikiri ana mkataba miaka sio itakuwa ni mingi bila shaka. Sababu engineer alisema kwamba wapo kwenye mazungumzo ya kumboreshea mkataba wake.
Wameona thamani
Kwa pale mchezaji pale inakuwa ni ngumu kushawishika na klabu nyingine, kwa sababu akiangalia klabu yangu hii ya sasa napata nafasi, mashabiki wananikubali, nacheza vizuri na klabu inaona thamani yangu, imeniita kwa ajili ya kuzungumza mazungumzo ya kuboresha.
mkataba wangu. Sawa. Hili la Fei Toto ukiwa kama mdau wa soka Tanzania ni gumzo sasa hivi, watu kila kona sema watu wanalizungumza. Huenda kuna sehemu Yanga wana makosa yao, lakini pia huenda kuna sehemu Feisal ana makosa yao. Wewe unavyoona loser ni nani kwenye hili? Nani ambaye mwenzake akimwacha zaidi atakuwa amepoteza zaidi kuliko mwenzake?
Kuna makosa mawili, kuna jambo unajua kwenye sheria za mikataba watu wengi wanaweza kuliangalia lile labda kama ilivyotokea kwa Bernard Morrison dhidi ya Yanga. Ile issue ilikuwa amesaini ama
Hajasaini. Na walikuwa wana uhakika.
ile issue ya Morrison.
Ya Morrison, yes.
Umeona vitu viwili tofauti.
Yeah.
Amesaini ama ili mchezaji si atake kucheza Yanga.
Hajasaini. Yeye ndo hataki.
Sio kwamba amesaini au hakusaini ili.
Ile yeye ndo hataki. Inawezekana akiachana na Yanga mkataba.
Kwa lengo nini? Anataka kuvunja mkataba. Anataka kuvunja mkataba na nani na klabu yake.
Mkataba.
Lakini ni kipengele ambacho kinazungumzwa ili kikamilike hicho kipengele, lazima klabu waridhike na sababu yako
Yeah.
ulioitolea ya kuvunjia wewe mkataba.
Kabla hujaendelea hapo hapo. Klabu wako sahihi mpaka warizike. Ni utaratibu ambao upo duniani kote au kuna namna waga wanafanya?
Ingekuwa ni hivyo leo hii vilabu visingepata pesa.
Mpaka klabu iridhie.
Ushafahamu mzuri, ingekuwa ni hivyo vilabu visingepata pesa kwa maana gani? Kwa sababu hivi vipengele vipo jua. Hivi vipengele vipo kwenye mikataba.
Yeah, vya kuvunja.
Kwa sababu gani? Kwa sababu pia klabu ina option ya kuvunja mkataba na yeye pia kama hajaridhishwa na wewe performance yako.
Yes. Yes. Kwa kila mtu ana uhuru.
Hana uhuru wa kufanya hivyo, lakini kwa sababu maalum.
Yes.
Ila kwa wachezaji FIFA umeonesha sababu zipi zinazofanya mchezaji ambaye anaruhusiwa kuvunja mkataba. Moja hapo labda kutokulipa mshahara ndani ya miezi miwili, yani labda klabu imeshindwa kulipa mshahara wako, labda haupati nafasi, au kuna vipengele katika mkataba wenu
Vimekiukwa.
vimekiukwa. Shamba mzuri, hiyo inaruhusiwa kuna nilio. Na kama ulisikia hapa mfano alisema ya juzi Engineer Hersi kwamba wanaingiza mpaka leo mshahara kwenye akaunti ya, ila inafanyaje?
Pesa. Ile inarudi.
Unajua maana yake wanaogopa kuingia kwenye mtego wa vipengele vya FIFA vile.
Yes. Sasa kama ile inarudi,
Usiwe
wao wanatimiza wajibu wao.
wanaweka record zile. Kwa ina maana kwamba hata ukienda kupeleka kesi kwamba mimi sijapata mishahara yangu, wanaonesha wale tuko na umeingizia, ila lakini usipoweka kabisa, na maana akienda kushtaki kwa lile I say inakugeuka tena, anakuwa na ushafahamu nzuri.
Ile inarudi. Inakugeuka tena. Yes, na uhuru wa kufunga.
Ndio maana unakuta wachofanya Yanga kwamba kila lile umuhimu wanamtimizia.
Tunamtimizia.
Mfano hata kitokea hizo bana sijui hizo za milioni 63 naye atakula.
Okay.
Yani kitokea sijui medali ya ushindi naye atapewa.
Ili msikiuke sheria za FIFA.
Yani usikiuke tu sababu si bado mchezaji wako.
Yeah.
Kwa pale itakuja tu kwamba ni mtovu wa nidhamu.
Yeah. Sasa mwalimu, wewe unahisi Feisal kuikataa Yanga kwa sababu aliahidiwa maslahi sehemu nyingine, au unahisi kuna sehemu hajatimiziwa haki yake kama mchezaji?
Ushafahamu mzuri. Unajua kuna wakati mtu anaweza akafanya kosa la kiubinadamu. Unajua wenyewe wanasema moyo kama jiwe na maneno kama kamba. Unajua unaweza ukawa sometime upo sehemu alafu ukawa watu unajua fundi, unajua sana, unajua zile ya maneno akakuingia mwisho wa siku ukakuta ukapata athari katika moyo wako, ukafanya maamuzi. Akishafanya maamuzi, kuna muda kama kibinadamu ikakujia kwamba mimi nimekosea, ngoja tu ni hivi. Unajua kama Yanga na Feisal washakaa vikao viwili.
Mnakutana Mnakutana
Mani yami Mani yami.
Mantumani hivi.
Mani yami.
Tena kikao cha mwisho kilifanyika katika mechi dhidi ya baada ya mechi dhidi ya Singida United. So watu, lakini mwisho wa siku inaonyesha mchezaji mwenyewe moyo wake tena haupo.
Lakini hili swala la Faisal kuvunja mkataba limekuja ghafla sana. Ni hakukuwa na shida yoyote, ni mchezaji ambaye alikuwa ni pendwa kabisa Yanga.
Alikuwa ghafla ghafla kwa mashabiki pamoja na klabu.
Sisi
Lakini kwake yeye ni jambo ambalo lilikuwa la muda mrefu aliplan.
ila timu ilikuwa haijui.
Aliplan muda mrefu. Ushafahamu mzuri. Sababu ya nini hicho nilichokwambia? Kaiona thamani yake yeye, kama thamani yangu ni hii, ni hii, ni hii, ni hii.
Kama kaonyeshwa na watu wengine.
Ushafahamu mzuri. Kwa hivyo na thamani yake na alichokiona anastahili yeye kupewa. Klabu, hata klabu ilivyokuja kukaa naye, kuzungumza naye, hawakufika kile ambacho yeye anachokihitaji.
Kuna mawili hapa. Moja, Faisal anasema kwamba anataka kuonyesha thamani ya wachezaji wa ndani. Lakini pili, anachangishiwa hela. Hem, tuongee kwenye kiutaalamu. Swala la kutoa maamuzi ya kuchangiwa hela limekaaje kwa mchezaji, na je, linaweza likaathiri Yanga? Alafu kusema anathaminisha wachezaji wa ndani, inaonyesha wachezaji wa ndani wanathamini yao ndogo sana kwa hivi vilabu vyetu vikubwa.
Unajua kwanza thamani kwanza ya mtu ni mtu, ni wewe mtu mwenyewe. Kuna kauli moja, jambo lote unajua duniani, mtu wa kwanza yule anayelifanya. Mtu wa kwanza yule anayelifanya.
Anayelifanya kwa kulijua.
Alafu wa nje ana asilimia ndogo sana. Unajua makosa makubwa ambayo wanayokosea wachezaji wetu wazawa. Na si wazawa tu, sisi wa Tanzania kiujumla tuna hofu sana na kesho yetu. Kwa ile hofu ya kesho yetu inatufanya kuna maamuzi tunafanya ambayo si sahihi. Baadaye tunaona athari baadaye sasa, baada ya kuona baada ya kuona kesho yako mbona iko imara, lakini mbona imekuwa hivi?
Yeah.
Shamba mzuri. Kwa maana gani? Hawa wazawa, hawa wageni wakija hapa, mkataba huyu wa pande moja tu. Mkataba unakuwa pande mbili. Yaani mkataba unakuwa wa mchezaji na mkataba unakuwa wa klabu. Klabu watahitaji vitu kutoka kwako.
Mtulie bwana Juma, hizo hela Juma. Hizo hela. Hizo ni hela. Hizo.
Klabu inakuwa ina pande yake. Yaani klabu watataka labda sisi bwana tuna wanakuofa labda sitakupa signing fee dola 100,000, labda mshahara tutakupa dola 10,000, ofa ya kwanza hiyo ndio maana ya ofa. Hapo nakuofa kwanza, nakuvutia na ile ofa. Afu ukiaccept ile ofa, mnakaa mezani sasa. Klabu kuna mambo watahitaji kutoka kwako, na mchezaji kuna mambo utahitaji kutoka kwa klabu.
Kwako, yes. Ndio maana ya mikataba
Maana mkataba ya pande mbili. Wenzetu hao wakija wanakuta washajua thamani yao. Haya sema mimi nataka nikae apartment sengine sasa mzuri yenye hadhi fulani. Mimi nataka nikija hapo nipate sengine V8 nitembeze. Umeona wanavyojaji hao? Wanajaji vitu ambavyo baadaye kwa klabu usipovifanya vile vitu umekiuka mkataba.
unakuwa umekiuka.
Mfano hai Dejan ule striker wa Simba sikaondoka mwenyewe Zanzibar, taka la boti taka tukafika hapa, nani alimzuia?
Yule mzungu. Hakuna.
Simba ilimshtaki.
Hapana.
Sababu gani? Kwa sababu ameondoka kutokana na vipengele ndani ya mkataba, klabu ilikiuka, na yeye ndio hivyo ambavyo alivyoondoka navyo. Kwa hata angeenda kule kumpeleka kule kasi kule, yeye angeshinda kesi kutokana na vile vipengele.
Aha.
Ushafahamu vizuri?
Yes.
Ndio maana akaondoka zake.
Aha. Sasa tuje kwenye swala la
Sasa nisikie vizuri. Sasa sisi wachezaji wetu mara nyingi wao kipengele kikubwa wanavyotazama wao signing fee na mshahara. Mfano tutakupa milioni 40, yeye kaona sasa anatoka labda anatoka sangine naniliwa, anatoka labda Coast huko, anatoka sangine wapi, ana 40 sawa, sawa, na mshahara milioni 2, kwa sangine Coast kwa anachukua sangine milioni 200,000 au apewe kabisa mshahara sawa. Kwa hiyo si kwamba anaitwa pale sangine akamchukua mwana tu.
wewe twende bwana.
Hapa tuanze ndugu yangu mpaka pale. Ingefika mpaka pale yeye anaambiwa haya, karatasi hapa, saini hapa, saini hapa.
Hakuna hata mwanasheria.
Upo vizuri?
Yes, niko hapo ndo nakuelewa.
Hiyo ipo, nakwambia kweli, mimi siogopi, ipo kwa wachezaji wengi sana, ipo hivyo. Sasa ikitokea baadaye akishajua thamani yake sasa ndio mizozo kama hii inatokea sasa.
Sasa wa ndani anaanza kutafuta mwanasheria sasa.
Sasa na sheria nayo unajua sisi wanasheria walivyo. Ukapelekea kesi.
Unataka mteja.
Ndio anapenda hiyo kesi sababu unajua siku na hela hapa. Anakwambia unatoboa hapa. Hapa unatoboa hapa.
Uweke mzigo mezani.
Sasa wewe ukiwa kama mtu wa soka, mchambuzi na mdau, limeshamalizwa na TFF, yeye anataka kwenda CAS. Kuna possibility labda Faisali kuangaliwa sehemu ya pili akashinda?
Unajua hapa ilivyo, kila mtu anajiona ana haki kwa upande wake. Ushawa mzuri eh? Yaani hapa kama unavyoona namba 9.
Inawezekana Faisali ana ushahidi na
Kama unavyoona namba 9. Yaani 9 na 6 ile. Si ndio eh?
kigeuzwa hivi na kaa.
Ule namba 6 kika mimi huku na namba 6. Wakule na 9.
Kule namba 9.
Umeona inavyokwenda hapa ilivyo. Kwa kila mtu ana haki kwa upande wake. Ushawa nzuri.
Okay.
Walichokifanya TFF kwamba ile ilikuwa lazima iwe vile, sababu mkataba si upo hivyo.
Yes.
Ushawa mzuri, ilikuwa lazima iwe vile. Wangesema labda tumike fair. Ina maana leo hii una hakika wachezaji wangapi wangefanya jambo kama lile?
Wangefanya maamuzi mengi sana. Kila mchezaji angetaka kujiondokea tu.
Sababu ingekuwa mtu, kuna watu hapo usiangalie hivi vitu vikubwa, kuna vilabu vipo chini huko, kuna Kagera Sugar, kuna wapi, kuna wapi, kuna wapi.
Sisi tunaangalia mbili tu.
Saa nyingine janti mmoja anamtaka winga kutoka Kagera Sugar, mkataba mwaka mmoja, amba sio kesi ndugu yangu. Mimi ni milioni 5 tu. Ile 5 yao na mshahara wao 300,000 tu.
Alomchukua. Nenda kakatae.
Na bwaga mimi nije huko.
Sifa zako. Kwa hiyo utaratibu lazima ufuate.
Inge na utaratibu lazima ufuate.
Okay, sawa.
Kuna namna, ndio kwamba kuna namna ya ambavyo mchezaji anatakiwa kuona niliu.
Okay.
Lakini sasa mwisho wa siku huwezi kujua mwenyewe yani kwa upande wake, kwa upande wa klabu na upande wake. Kila mtu anajiona yeye mwenye haki. Ndio maana anaona haki yake labda akaitafutie.
Kasi.
Huwezi mtu kumzuia wala kumpinga.
Swala la kuchangiwa hela ni sahihi? Kuchangiwa hela.
Sasa hapa kuna njia mbili. Wewe mpaka ukikaa hivi mpaka kufika hatua hii, unahisi Faisal anakosa pesa ya kwenda kasi?
Sidhani.
Eh?
Mwalimu.
Ngoja nikuinue, unajua kuna kitu moja nikufundishe, nikuinue masikio. Faisal hana shida, hana pesa ambayo yani sababu kasi kule kufungua kesi si milioni 20 ngapi sijui. Sio hela nyingi. Kama milioni 50 hivi. Kama dola 23,000 hivi.
Nimeona kama milioni 50 hivi.
Kama milioni 50 hivi. Sawa nzuri.
Mwalimu anasema na nani kama ni
Sasa yeye mtu kaweza kutoa milioni 100 na mshahara ya miezi mitatu milioni 12. Kwa milioni 100, milioni 112 kaanza kurudisha kwenye klabu.
na zimerudishwa.
Mchezaji toka aondoke dirisha dogo nafikiri mpaka leo ya miezi mingapi, nakaribia 6 hii. Anaingiza mshahara, unafanyaje?
Unarudi.
Unarudi, si ndio? Mshahara unafanyaje?
Unarudi.
Unarudi. Jeuri ya kurudisha mshahara na ikiwa yeye hana kazi yote zaidi ya Yanga.
Anaitwa
Ile jeuri anaitwa wapi?
kweli. Hapo jambo la kujiuliza. Hilo jambo la kujiuliza.
Ina maana kuna ina maana mpunga nao huyo, si ndio vizuri?
Yes.
Anaishi maisha mazuri. Ulisahau kama Faisal hapa kaondoka Yanga ndo kanunua Harrier.
Alinunua lini? Alinunua wakati yuko Yanga?
Katoka Yanga ndo ananunua Harrier.
Hiyo ni alarm.
Au umesahau?
Niliona.
Sasa uliona Harrier nyeupe, yeye amenunua sio katipo Yanga, ametoka Yanga, mzozo na Yanga ndio ananunua ile Harrier.
Nimeona, yes, nimeona nyeupe. Baada ya Yanga. Hiyo ina tafsiri gani mwalimu?
Sasa unajua likaum la tafakarun, kwa watu wenye kufikiri. Kwa wakati mwingine anatakiwa usio oya oya, tafakuru. Alafu utagundua anachokifanya hichi cha kuchangisha kwamba hana pesa au kuna technique ya ushindi inatafutwa.
Inafanyika. Inatafutwa. Sawa, Mwalimu Zingizi. Jana watu wamezungumza mengi sana.
Jana Sawa.
Tulimaliza hili la Faisal ishamaliza. Nataka tuingie kwenye mchezo. Nataka tuingie kwenye michezo uzungumzie vitu hivi vitatu. Nafasi ya Faisal ilikuwepo, kulikuwa na gap la Faisal, watu wengi wamezungumza. Aziz Ki hajitumi. Alafu na nafasi ya Yanga ni ipi kwenye mchezo wa marudiano? Hizo tu nataka uniambie vyote vitatu viinganishe, nafasi ya Yanga ni ipi? Swala la Aziz Ki kutokujituma na kulaumiwa sana na watu. Alafu pia je, uliona kweli kuna gap la Faisal kwenye ule mchezo?
Gepu sikuliona gepu. Gepu hakuna, ndio maana timu imefika finali. Timu imechukua NBC Premier League. Timu imeingia finali kombe la FA. So hamna gepu hapo. Isipokuwa kwenye mpira kuna raha kila nafasi kuwa na quality mbili mbili. Shaba mzuri eh? Kuna wakati mchezaji anaboostiwa na mchezaji mwingine, yes, no doubt. Shaba mzuri eh? Uwepo wa Faisal ungesaidia wakati Stefan Aziz, yani mwalimu angekuwa na option. Shaba mzuri eh?
Sababu hata mmoja malalamiko mwalimu alilalamika kwamba sina namba 10 mwingine.
Yeah.
Shaba mzuri eh? Sina namba 10 mwingine, ninaye mmoja tu.
Mwingine.
Kwa hiyo mmoja akiwa ameflop hakuna mwingine wa kwenda kufanyaje? Kwenda mfanya mwalimu atumie wachezaji ambao si position zao zile wakacheze. Kwa hiyo kwa pengo kwamba imekosekana quality nyingine katika ile nafasi ambayo yupo Stephane Aziz Ki.
Ya mbadala. Na yeye kutokujituma pia.
Shaba nzuri. Yeye mimi nikimtazama kuna kitu nimekitazama, nimefuatilia ASEC Mimosas na naifuatilia Yanga. Unajua wachezaji wako wana type tofauti. Kuna mchezaji mwingine hawezi, yani akifanya mazoezi magumu anakuwa haperform vizuri.
Haperform vizuri.
Yaani yeye mazoezi yake yatakiwa kidogo ya baina wa baina, kati kwa kati. Yaani fitness 50, kuchezea yani mpira 50.
Mpira 50.
Alafu na mwingine anatakiwa 100% awe fit.
Atoke jasho kweli.
Ukimwangalia Aziz Ki wa ASEC Mimosas alikuwa fit sana.
Kweli, na alikuwa na drive sana.
Yaani alikuwa yuko fit sababu alikuwa yuko fit. Unaona upepo wanao muda wote, unaona hata ile weight haijakuwa kubwa, unaona kabisa muda wote, unaona kama mtu mdogo mdogo hivi, yani yuko fit sana. Uko na mlazimu sasa na uwezo wake aliokuwa nao kufanya kile anachokitaka yeye kukifanya. Lakini ukimwangalia Stephane Aziz Ki wa Young Africans Sports Club, unaona ana ufiti mdogo sana.
Na mwili umeongezeka.
Yaani unaona kabisa ana uzito ndani yake, unaona kabisa ana nini, ana yani pumzi yake unaona kabisa kwamba si imara, kwa sababu mimi nakumbuka wakati nipo South Africa ni Aziz Ki aliingia dakika kama ya 70 sikosei.
Mchezo na Marumo.
Amecheza kama dakika 5 tu. Kuna muda alikuwa anashika magoti. Unajua kuna vitu vingine ambavyo ukiwa uwanjani ndio unaviona, lakini kwenye kamera uko havionyeshi.
Ulimfuatilia?
Aziz Ki anashika magoti. Kaingia dakika 5 tu. Anashika, ishara kwamba anaonekana ana yani mazoezi yake pia ni madogo.
Hiyo ni ishara kwamba ashakata upepo. Okay.
Unajua kwa jinsi anavyotaka kucheza yeye, Aziz Ki anavyotaka kucheza yeye, unajua anajiamini sana.
Na Yanga nataka achezeje?
Nisikize vizuri. Aziz Ki unajua kuna style, kuna aina ya uchezaji kwa mchezaji. Aziz Ki style yake anapenda kujiamini, anapewa mali atulie, kaja mtu ampige kitobo kidogo, hiyo dambu dambu, anampunguze mtu mmoja drive. Sasa ile atakiwa lazima uwe fit 100%. Ukimwangalia unaona kabisa kwamba hakosei, kwamba hajui mpira, kwamba anakosea, ufiti umepungua.
Anakosa kwa sababu umepungua.
Yaani tofauti ya Aziz Ki wa ASEC Mimosas na Yanga kwamba Aziz Ki wa ASEC Mimosas alikuwa yuko fiti. Fuatilia vizuri mechi zake. Yaani fuatilia vizuri.
Inawezekana karizika. Ni ushahidi ni upo.
Afu tazama na Aziz Ki wa Yanga unaona haiko. Sasa mimi nishe kuongea na mchezaji wa Yanga mmoja. Aliniambia Yanga mazoezi yao asilimia kubwa ni ya technique. Kwa hiyo kama unakuwa ujitumi mwenyewe nje ya uwanja, umekula kwako.
Sababu hapa anaenda kufundishwa technique tu.
Technique asilimia kubwa.
Pumzi tafuta mwenyewe.
Tusione Yanga anavyocheza. Unaona kabisa kwamba ni technique ni yani mbinu, yani unaona kabisa Yanga anacheza yani as a team, unaona kabisa hii ni team inacheza. Kwa sasa kutoka pale kufiti katika ile aina ya mwalimu anavyotaka. Sheikh, ukiwa mvivu ndio utaupata ufiti 100%.
Nafasi ya Yanga ikoje kwenye mchezo wa marudiano wa fainali ya mwisho? Ndo watakabidhiwa kombe au warudi na medali tu?
Unajua mpaka sasa hivi unasema usimsifu baba yako na mbio, msifu na anayemkimbiza. Unajua USM Alger amekuja hapa, ameonyesha kitu kikubwa, kaonyesha uimara kila sehemu. Uimara wa kwanza kaonyesha namna anavyozuia.
Yeah.
Uimara wa pili jinsi anavyoweza viungo wake anavyoweza kuhold.
Na kutengeneza nafasi.
Alafu nafasi ya tatu namna anavyoshambulia, teza nafasi na kushambulia na kutumia nafasi, sababu kapata clear chance tatu tu, mbili goli moja.
Katumia mbili.
Tena hiyo moja yenyewe ile goli la kwanza ile kama vile tu bidii ya mtu.
Ile kipa alizuia.
Lakini tukisema clear chance ni mbili tu ambazo moja hapo kipa kacheza diara, nyingine ndio ile ambayo jamaa kamsetia muzia ka press goli. Unafahamu vizuri ile. Lakini nyingine ile kusema ni ya jitihada za mtu binafsi.
Jitihada za mtu binafsi, kwa sababu mabeki wa Yanga walikuwa wameweza kuzuia.
Kwa hiyo uimara wao tumeuona. Ila kuna faida moja nimefuatilia sana soka la Afrika. Mimi kama mimi kauli yangu, soka la Afrika liko hivi. Sikuwahi kuona timu ikacheza mechi mbili kwa kasi ile ile.
Ikashinda zote.
Nishafuatilia mimi soka la Afrika. Yaani ukiona timu moja Imelose mchezo wa kwanza, yani imecheza ovyo, basi wana possibility kubwa ya mchezo wa pili kucheza vizuri.
Okay.
Alafu ukiona timu moja mchezo wa kwanza wamefanya kila kitu kwa 100%, basi wana possibility kubwa ya mchezo wa pili kucheza ovyo.
Hiyo ni Afrika tu, hata kote duniani.
Shekhe, Ulaya iko tofauti, Afrika nimefuatilia.
Na inawezekana Yanga mvua ilisababisha?
Kuna mtu nimemwambia neno moja nikamwambia wale Marumo walivyocheza na Yanga hapa Benjamin Mkapa, ulionaje?
Sio kama walikuwa
Ukasema hawa kwao. Walivyokwenda kule
walifungwa, yani walivaa
ndio yani iko hivyo football ya Kiafrika. Fuatilia vizuri. Mamelodi kacheza dhidi ya Wydad mechi ya kwanza, unakataa Wydad.
na wamepigwa na wana redi mbili.
Unasema nafungwa 5 kule Kenya. Walivyokwenda kule
Hey, mbili mbili.
upo vizuri.
Yeah. Lakini
Esperance kafungwa 3 kwake dhidi ya Al Al Ahly. Wanasema huwa anakula 6 kwa Cairo. 1.
bila
Upo vizuri. Yaani ni aghlab sana ukute timu ndani ya mechi mbili akaperform katika
level ya juu.
aghlab sana.
Kwa tuna nafasi ya
Kwa hiyo nafasi ipo kwa Yanga. Kwa sababu kwa nini nasema nafasi ipo kwa Yanga? Ameshatuonesha msimu huu dhidi ya mataifa makubwa.
dhidi ya vilabu vikubwa.
Yanga ameshatuonesha dhidi ya Club Africain ambaye inatoka Tunisia. Tunisia ni taifa kubwa na ligi yao pia ni top. Yanga ametuonesha dhidi ya Mazembe kwenye group stage Mazembe, Congo ni club kubwa na ligi yao pia ni top.
Ndumo.
Yanga ametuonesha dhidi ya Real Bamako kule Mali, pata draw pale. Yanga ameonesha dhidi ya Rivers United kutoka ligi ya Nigeria, ipo kwenye level, kwenye top 10 ipo level kubwa ugenini hiyo.
Yeah. Yeah.
Sasa why asioneshe dhidi ya ligi ya Algeria?
Inawezekana.
Shama mzuri, eh? Inawezekana hicho kitu. Muhimu ni kujipanga kwamba wao walifail, walizidiwa katika timing. Unajua football ni timing, eh? Unaweza mtu ukamkamata sehemu zote, lakini timing ndogo tu ikakufanya akumalize. Basi na wao wakavizia kwenye timing. Wenzao kwenye nafasi tatu wametumia mbili, na wao wakaenda kule kwenye nafasi tatu watumie mbili au zote ikiwezekana.
Au zote tatu kama inawezekana.
Wenzao walipunguza makosa madogo madogo ya kizembezembe nyuma, nao wakaenda kule wapunguze makosa madogo madogo na ya kizembe nyuma.
Na walazimishwa wapinzani wapunguze makosa.
Wenzao waliweza kublock mashambulizi ya hatari katikati ya kiwanja, na wao wakaenda kule wakablock mashambulizi ya hatari katikati ya kiwanja.
Okay.
Wakifanya hivyo kama walivyofanya wenzao 100% ugenini, why not?
Inawezekana.
Inawezekana.
Sawa, Maalim Zingizi, tutoke kwenye mchezo wa Yanga, tuko mwishoni kwenye interview yetu, na kwa sababu tunazungumza na Maalim Zingizi leo tunaongea kimichezo na baadhi ya vitu vingine. Nataka kufahamu kitu moja, Maalim Zingizi. Una upeo mkubwa wa kimichezo na ndio maana ulipata nafasi media kubwa kama Wasafi, ukawa mmoja wa wachambuzi na kitengo chako kabisa cha mzee wa Kudere na vitu kama hivyo. Mimi nataka kufahamu jambo moja. Madini yako.